Ni Yuda mlango wa kwanza, nitaanza kusoma aya ya pale moja moja. Tuimbe wote haleluya. Nasoma kitabu gani? Mlango wa maandiko inasema hivi, semeni haleluya. Haleluya. Yuda mtumwa wa Yesu Kristo, ndugu yake Yakobo, kwa hao walioitwa,
Wote haleluya. Sisi wote tumeitwa. Ama nani hakuitwa? Ulipitia mlango ya nyuma ama uliitwa?
Uliitwa.
Si tuliitwa? So hiyo maneno ni yetu. Wale ambao tulifanya nini?
Waliopendwa katika Mungu Baba
Wote haleluya. Mungu hakuita yule hakuwa anapenda. Mungu alituita kwa sababu alifanya nini? Alitupenda. Akafanya nini? Akatuita. Wote haleluya. Sasa kama wewe unaleta mambo mbaya mbaya katika ndani ya kanisa, ujue hukufanya nini? Hukuitwa. Wewe ulipitia mlango wa nyuma, ukakuja tu ndio usumbue wa Kristo. Lakini kama ungekuwa umeitwa, ungeshirikiana na wenzako. Wote haleluya.
na kuhifadhiwa kwa ajili ya Kristo, ya Yesu Kristo.
Wote haleluya. Kristo mwenyewe alituita tena akatuhifadhi kabisa, yaani akatuweka mahali pazuri. Kuhifadhi si ni kuweka, akatuhifadhi vizuri. Wote haleluya. Sasa kama wewe unakuja kuharibu mambo, ujue hukuhifadhiwa vizuri, uko katika sijui wapi wapi. Wote haleluya. Huwa nasikianga watu wanasema simu yangu imehama. Unasikianga simu imefanya nini?
Yeah. Teja.
So ujue kama uliitwa na unakuja kufanya maneno mabaya, umehama. Wewe hujaingia kwa wito tena, kwa shetani tena hauko, yaani umehama tu katikati hivi. Ukitaka kwenda kwa shetani unajua kuna moto huko, na tayari unajua wewe ni msumbufu tu, unasema wacha nisumbue tu, so umehama. Wote haleluya. So ukipenda usianze, ingia ndani kwa Yesu, si ni kweli?
Muongezewe rehema na amani na upendano.
Wote haleluya. Kama Kristo mwenyewe alituhifadhi, muongezewe nini?
Imba haleluya. Nirudie ndio wote tusikie. Tuimba haleluya. Maandiko inasema hivi, muongezewe rehema na amani na upendano.
Tuongezewe nini? Na nini?
Amani.
Na nini? Wote haleluya.
Haleluya.
Tukiwa na hizo tutakosa kwenda mbinguni. Wote haleluya. Wote haleluya. Ama tutakuwa wale ambao unasukuma kwenda juu. Hata kwenda mbinguni tutasukuma wengine, si ni kweli? Wote haleluya. Nani ataenda Mataka ndiye akapata mwingine akisema huyu alikuwa mbaya. Kuna mtu anasema alikuwa mbaya. Lakini ndani ya moyo wanasema alikuwa nani? Si ni kweli? Wanasukuma tu. Alikuwa mbaya. Huyu acha. Si ni kweli? Unataka hivyo? Si ni mbaya? Ehe.
Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote.
Wapenzi. Nani wapenzi sasa?
Ni sisi.
Wote haleluya.
Haleluya.
Nani alikuwa akijitahidi sana? Akaona akatuandikia kwamba wapenzi, oh, wapenzi. Wote haleluya. Ehe.
Nilipokuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu ambayo ni wetu sisi sote, niliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
Wote haleluya. Wote haleluya. Tushindanie tu imani ambayo tulipewa tu, imani ngapi?
Moja.
Wale ambao unaona wanaharibu na kusumbukana, wamepoteza hiyo imani yao. Ile imani tu ambayo Mungu alitoa tu, imani moja tu. Hakusema imani mbili, amesema imani mbili.
Ah.
Imani ngapi? Sasa kama wewe unarudi tu kusumbua watu, unarudi nyuma, wewe unarudi nyuma, watu wakienda mbele, wewe unarudi nyuma. Ujue ile imani moja tu ambayo ulikuwa umepokea imefanya nini? Wote haleluya. Sasa imani ya pili hii ni kujitakia tu, sababu hakuna imani imefanya nini?
Lazimishwa tu. Imeenda.
Sasa hii ya pili ni tu kujitakia tu, kusema mimi wasipofanya hii lazima watafanya hii.
Lazimishwa.
Wote haleluya.
Haleluya.
Sasa hiyo ndio kweli.
Ah.
Ehe.
Mstari wa 4, maandiko inasema hivi, kwa maana kuna Kwa siri.
Wote haleluya. Kuna watu ambao walijiingiza kwa nini? Kwa siri. Wote haleluya.